Baada ya ile video ya yule dada ambaye alijulikana kwa jina la Upendo, ambaye yeye ni askari wa JKT ambaye amekiri kutumwa na watu kwa ajili ya kumuua Luhaga Mpina. Tunamjua Mpina ni mwanasiasa ambaye amekuwa tofauti kidogo na wenzake, hali inayomfanya kutokuwa na maelewano na baadhi ya viongozi wenzake. Sasa ile clip ilimfikia Askofu Mwamakula ambaye yeye alikuja na vitu ambavyo vimemfanya kufikirika sana ama vimemfanya avifikirie sana. Na yeye mwenyewe alisema kwamba video Upendo ya kuambiwa kuwa akamue Luhaga Mpina inamfikirisha sana. Sasa akasema ili kuielewa zaidi ameona aichambue hiyo video kwa vitu ambavyo yeye ameviona vina point. Kwanza alisema kwamba je, Upendo ni nani hadi apigiwe simu hiyo? Je, ni miongoni mwa watu wasiojulikana? Je, aliwahi kutenda mambo kama hayo? Hilo ndo swali la kwanza. Lakini swali la pili akasema kwa nini Upendo ajitambulishe kwa majina mawili tu, bali hata kutaja jina la ubini au ukoo katika kuongelea jambo nyeti kama hilo. Je, ni nani aliyekuwa nyuma ya Upendo Po kiasi cha kumsaidia kuwaita waandishi wa habari na kupanga hiyo place? Hili ni swali la tatu. Swali la nne hakuliandika, ila aliendelea kwa kusema kwamba maswali ni mengi sana, lakini kikubwa kuliko yote ni kuwa Mheshimiwa Luhaga Mpina ni kada wa CCM.
Bila shaka naongea na Pendo Paulo. Nikamwambia ndo mimi. Akaniuliza, JKT umekaa miaka mingapi? Nikamwambia nimekaa miaka 2. Akaniuliza, unajua kutumia silaha? Nikamuuliza kuna shida gani? Akasema nijibu wala usiogope. Nataka nikupe kazi. Mimi nitakulipa pesa yoyote utakayotaka, ila nikukabidhi silaha ukafanye mashambulizi kwa Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa. Nikamwambia siwezi nikafanya kazi haramu kama ile. Kama una pesa kagawie maskini wasiojiweza. Akakata simu. Alipokata simu mimi nikampigia, hakupokea. Nilikaa na hilo jambo ndani ya siku 4 bila kumwambia mtu yeyote. Tarehe 11 mwezi wa 3 2025, mida ya saa 5 asubuhi, nilipoti hilo jambo kituo cha polisi Meatu na nilipokelewa na Afande Shafii. Nikamweleza shida yangu. Baada ya kuripoti kituo cha polisi, niliambiwa nitapigiwa simu siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ilipita, sikupigiwa simu wala sikupewa taarifa yoyote. Tarehe 13 mwezi wa 3 nikamtafuta Afande Shafii, nikamuuliza kinachoendelea. Majibu aliyonipa ni kwamba nisubiri nitapigiwa simu. Sikukata tamaa. Nikampigia simu mkuu wa kituo cha polisi wilaya Meatu tarehe 13 mwezi wa 3. Yeye akasema nisubiri nitapigiwa simu. Toka nitoe taarifa kituo cha polisi Meatu, leo ni siku ya 4, sijapewa taarifa yoyote zaidi ya mimi kufuatilia.
Uliyetoka kumsikia hapo ndiye askari aliyepewa kazi ya kwenda kutoa uhai wa Luhaga Mpina. Sasa je, unahisi haya madai aliyoyaweka Kigogo kwamba anamshutumu Bashe kuhusika, je, yana ukweli? Basi drop comment kama unahisi yana ukweli, lakini pia kama hayana ukweli basi njoo tuambie hapa kwenye comment section. Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye.